Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wizara ya Maji imepokea ubunifu wa kifaa cha maji chenye kadi maalumu kutoka kwa wataalamu wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Mbeya MUST, kitakachosaidia kuondoa tatizo la wateja kubambikiwa ankara za huduma hiyo. Waziri wa Maji Jumaa Aweso alipokea kifaa hicho jijini Dodoma na kuongeza kuwa tayari ameshaagiza wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA ili wakifunge kwa wateja kuanzia sasa kwa majaribio ndani ya miezi 6, kwa kuwa hataki kusikia watu wakilalamikia kuhusu kubambikiwa ankara za maji. Mwananchi Digital imefanya mahojiano na Focus Sebastian, mbunifu wa kifaa hiki cha kulipia maji kabla ya kutumia, na hapa anatueleza zaidi.
Kwa majina naitwa Focus Sebastian, ni mbunifu kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha timu ya wabunifu wenzangu ambao tumetengeneza mita hizi zinavyoonekana hapa. Mita hizi ni mita za maji ambazo ni mita za maji kabla ya malipo. Mtu atalipia kwanza, zeni atapata maji. Kwa mita hii unayoiona hapa ambayo nimeishika na mkono wangu wa kulia, mita hii ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na mita hii niliyoishika hapa kwa mkono wangu wa kushoto, mita hii ni kwa ajili ya matumizi ya kwenye tenki kubwa almaarufu kama bulk meter. Tukianza na mita hii hapa, mita hii yenyewe ni kwamba itamruhusu mtumiaji, itatoa maji kama kawaida, lakini itamruhusu mtumiaji pale tu ambapo atakuwa amelipia ndio ataweza kupata huduma ya maji, na pale ambapo fedha yake itakapokwisha, nikimaanisha uniti zake zitakapokwisha, mita hii itakata, itafunga. Kwa hiyo mtu hataweza kutumia maji haya. Kwa hiyo inamaanisha, lakini kabla ya fedha kuisha, mita itampa taarifa mtumiaji, lakini vile vile itaipa taarifa mamlaka husika kwamba salio limekaribia kuisha na mtumiaji atatakiwa kulipa. Lakini ikitokea kama tunavyojua kwamba watu wamekuwa na tabia za kuiharibu mita mara nyingi. Sasa mita hii, kitendo cha kuifungua ndani au kuiharibu kwa aina yoyote ile, itazima, na ikizima haitakuruhusu kuchota maji hata kama utakapoiharibu kwenye umeme na kitu chochote, itafunga. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto kubwa kwamba mamlaka inapoteza maji kutokana na watu wanaweza wakachukua maji katikati kabla ya kufika mtumiaji. Tuna mita hii hapa ambayo nimeita kama bulk meter. Mita hii yenyewe itafanya kazi ya kulinganisha matumizi yanayotoka kwa mtumiaji na matumizi ambayo yanatolewa na mamlaka. Kwa mfano hapa RUWASA wametoa lita 1000 huku mtumiaji ametumia lita 500, lakini RUWASA kule wanaona lita 1000 zimetoka. Kwa hiyo watajua kwamba line namba fulani kuna upotevu katikati. Kwa hiyo wataifunga ile line au wataenda kutrace wapi kuna tatizo. Lakini hatujaenda mbali sana. Mbali ya kuwepo na mita hizi, kuna mita nyingine ambao ni ya watumiaji wengi. Mita hizo sasa mtumiaji atakiwa kuwa na kadi kama hii, ambayo tumependekeza kadi kama hii ya kuvaa kwa sababu itamsaidia kama ni mtoto amepewa akachote maji, utamvalisha kama hivi, zeni atakapoenda ataalau maji kutoka na taarifa zake zote zitakuwa zinatunzwa hapa. Na umuhimu wa hii ni kwamba kadi hii inatumika kwenye mazingira yoyote. Inamaanisha kama kukiwa na mvua na jua, kwa sababu kama unavyoona ni material ya raba, hayaathiriwi na mvua au na kitu chochote. Kwa hizo, huo ndio ubunifu wetu sisi kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Asante. Sisi kama team na sisi kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST ni kwamba tulikuwa na wazo, lakini tukasaidiwa na ndugu zetu RUWASA, taasisi ya RUWASA ikatuletea wazo kama hili pia. Kwa hiyo ule ubunifu wetu ambao tulikuwa nao ndani tukapata sehemu, tukapata platform ya kuendeleza. Kwa lile wazo tulilokuwa nalo tukasaidiwa na RUWASA, lile wazo tukaliweka pamoja, ndio tukatengeneza ubunifu kama huu.
Kwa hapa unavyotuona sisi tuko kama wabunifu, lakini vile vile RUWASA ni kama platform ambayo sisi tunasimama.
Mlibuni kwa mwaka gani na mlitumia muda gani kutengeneza?
Hichi ni kitendo ambacho tumeenda nacho kwa muda wa miaka 2 sasa. Mpaka leo hapa tunavyoweza kuonesha hii ni muda wa miaka 2 umepita mpaka leo inavyoonekana hivi. Kwa tumetumia kipindi cha miaka 2 mpaka sasa hivi.
Mita moja inauzwa kwa kiasi gani?
Sasa hiyo itakuwa ni mamlaka husika itaweza kutoa gharama husika, kwa sababu hii tumeitengeneza kwa ajili ya Watanzania. Kwa kama tumetengeneza kwa ajili ya Watanzania, ndio maana tumeshirikiana na RUWASA ili kuwafikia Watanzania kwa urahisi. Kwa hiyo RUWASA wao watapanga bei ya mtu kupata maji na kwa gharama gani. Kwa sisi kama wabunifu tutatengeneza mita kama hizi zeni, tutawapatia RUWASA. RUWASA kwa kuwa inaweza kufikia Watanzania wengi kwa wakati mmoja, itaweza kufanikisha suala hili.
Uwezo wenu wa kuzalisha mita ni ukoje?
Uwezo wetu wa kuzalisha sisi kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha. Ni kwamba tuna vifaa na tunasema kwamba tunaweza tukasema tuna kiwanda kidogo, kwa sababu kila kitu kinachofanyika hapa kinatengenezewa MUST. Kwa muda wa wiki 2 tunaweza tukatengeneza zaidi ya uniti 500. Kwa hiyo uwezo wetu ni mkubwa na tunaweza tukazalisha kwa Tanzania nzima tukafikisha huduma hii.
Teknolojia imekuwa inakuwa sana, na hii ni miongoni mwa ambako sasa tunapoelekea yaani maana ya sasa, baada ya kuona hii, ni matarajio yangu ni kwamba pengine saizi kila nyumba ianze kufungiwa mita za
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
prepaid. Pengine kuna makubaliano yoyote sasa ambayo tayari mmeshafikia na hizi mamlaka za maji kwamba sasa hivi mtakuwa mnawatengenezea mita pengine kwa watumiaji kwa kuanzia sasa ambao wanafungiwa maji?
Ndio, makubaliano hayo yapo. Ya, makubaliano hayo yapo na ndio maana mpaka mita hizi zinaonyeshwa, na ndio maana nimesema kwamba RUWASA exactly watahusika katika mita hizi. Kwa baada ya hayo makubaliano tutaenda katika kipindi cha maangalizi, zeni mita hizi zitaenda kuweka, zitapelekwa kwa watumiaji.
Kipindi cha maangalizi ni cha muda gani hasa, na nini tusitegemee kwenye
Hichi kipindi cha maangalizi ni muda wa miezi 6 ambayo imegawanyika ndani ya miezi tuna mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka itakapomaliza. Kwa hiyo tumeigawanya. Na kipindi cha maangalizi watu sisi kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST kitazunguka Tanzania nzima, ambao tutaweka mita zetu, tutazipima katika hali mbalimbali za maji. Kuna sehemu nyingine kuna maji ya chumvi, kuna sehemu zingine kuna maji ya baridi, kuna sehemu nyingine kuna maji yenye matope. Kwa hiyo mita hizi tunaenda kuzipima ili kuangalia uwezo wake ukoje. Lakini sisi kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST tuna hakika kwamba mita zetu zitafanya kazi katika mazingira yoyote, kwa sababu tumezijaribu na mpaka sasa hivi tunazionyesha hapa.
Sasa hivi mmeanza na RUWASA, mna utaratibu wa kwenda na mamlaka zingine?
Ndio. Utaratibu huo upo na ni moja ya mipango sisi kama chuo. Kwa hiyo tumeanza sasa na RUWASA kwa sababu ndio tulikuwa nao bega kwa bega. Kwa baada ya hapa tunategemea kwamba vyanzo vingine au mamlaka zingine tunawakaribisha kwa ajili ya negotiation ili kuweza kutengeneza vitu kama hivi.
Na kwa upande wa chuo cha MUST, hapa afisa mawasiliano anatueleza hasa kuhusiana na ubunifu huu na namna ambavyo chuo kimekuwa kikisaidia ubunifu mbalimbali wanaoibukia chuoni hapo.
Anaitwa Bwana Dickson Msakazi. Mimi ni afisa mawasiliano kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST. Na kama mnavyofahamu tumekuja kwenye hafla hii ya utiliaji saini baina ya chuo chetu na RUWASA ambayo ni wakala wa kupeleka huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Kwa hiyo tumefurahi kupata fursa hii kwa sababu hii ni bunifu yetu ya kwanza kabisa kutengenezwa na wanafunzi kuingia katika hatua hii muhimu ya kibiashara. Kwa hiyo tumefurahi kushiriki, lakini seme tunazo bunifu nyingi chini ya kituo chetu cha ubunifu na atamizi ambazo zinaendelea nzuri zaidi. Kwa hiyo tuwakaribishe makampuni, mashirika na watu mbalimbali kututembelea chuoni, lakini vile vile kutufuatilia kwenye maonyesho na platform mbalimbali ambazo wataweza kuona bunifu tunazozifanya. Lakini jambo jingine niseme ni kwamba tunaelekea sasa hivi kwenye wakati wa udahili. Tungependa vijana wengi sana wajitokeze kujiunga na sisi. Tunaamini sisi tunaweza kutengeneza watu wanaokwenda kuajiri watu kama mlivyomuona kijana huyu. Kijana huyu baada ya muda mfupi tunategemea ataajiri wa Tanzania wengi sana. Kwa hiyo tunaomba sana wajiunge na chuo chetu kwa sababu tumedhamiria sisi kuto kuandaa mainjinia ambao watakaa ofisini. Tumeamua kuandaa mainjinia ambao watawaandaa na kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo ndio lengo letu hasa sisi.
Mbali na hiki, kuna vitu gani vingine ambavyo mnadhani wamevibuni vijana wa MUST mnaweza mkaviendeleza vikawa na tija kwa Watanzania?
Tunazo teknolojia nyingi. Kwa mfano sasa hivi tuna teknolojia ya zinazosaidia kwenye kilimo. Tunayo teknolojia ya kumwagilizia kwa kutumia mashine ambayo inakuwa automatic, unatumia simu kuiambia kwamba sasa ni muda anza kumwagilizia na mashine inafanya. Tunayo teknolojia ya kuchambua mazao yanayokuwa yamechangamana, labda kuna maharage na mahindi, mashine ile inaweza kutenganisha. Tunayo teknolojia ya kupandia maharage, tunayo teknolojia ya kupigia na kuvunia maharage. Kwa hiyo tuna teknolojia nyingi sana kwa sasa ambazo ziko sokoni, ambazo hazijaingia sokoni, ambazo tayari tumeshazitengeneza. Na hivi ninavyosema ni kwamba wanafunzi wanawasilisha kazi miradi zao, project zao, wanafunzi wa diploma na bachelor. Kwa hiyo pale pia tutapata kazi nyingi sana nzuri ambazo zitachujwa baadaye na zitakuwa nzuri. Lakini zipo kazi ambazo zimeshachukuliwa na mamlaka nyingine. Kwa mfano, tulikuwa tuna kitanda ambacho kinamchukua mgonjwa moja kwa moja kutoka chini na kumweka kwenye ambulance, ambayo sasa hiyo imechukuliwa na mamlaka nyingine, siwezi kuiongelea sana. Kwa hiyo kwa ufupi tu tunazo teknolojia nyingi ambazo mpaka sasa zipo, lakini hazijafikia hatua ya kibiashara kama ambavyo imeweza kufikia teknolojia hii tunayoiona leo.